Town, Sabuni Town, Tao Sabuni, Tao Sabuni, Tao 0.7. Ango, kwanza wewe wasuti. Watu wasuti ingia ona, ujue Dere ndo ameoa konda bado anatafuta. Alo, ingieni twende. Sabuni Town. Mtapata traffic, simu ingie twende. Haya basi Tao Amusini, Amusini Town, Amusini Town, Amusini Town, Amusini Town, Amusini Town. Aki surely mnataka nifanye aje? Haya basi Tao 20 pop. 20 pound, 20 Tao pound.
Ndio ile mati ule konde yenu kaga poa.
Hii gari itawapatia tete na si. Ah, mata mona. Kuja mata, kuja. Ingieni ona ngo. Kuja, kuja twende, ingieni twende na hiyo. Sasa mnang'ang'ania matatu, angalia vile mabati yake inakaa, hii sitawapatia tete na sona ngo. Songa pia mimi naenda, songa naenda.
Uko na gari yako?
Najua, lakini ona boss, kama nimewahi kukosea naomba unisamehe. Aki please nisaidie na namba ya huyo mganga unatumia. Ndio pia mimi biashara yangu inawiri kama yako. Ni wa wapi? Tanzania, Tanganyika.
Ati mganga.
Ah, huko ni kwetu ni poa 24 hours.
Hey, donda manukato.
Manukato? Manukato ni ya wapi? Isili Karisa Lochini gani ya Korino Tioro?
Wife yangu tumiaga Downy kila time akifua, ndo kwa maana ananukiaga hivi vifiti the whole day, eh? Because iko na long lasting freshness. Imagine kazi yetu ya panda shuka ndanukia hivi vifiti hadi che. Eh? Hmm?
Nini?
Nimeoa.
Hautaki kuongeza mwingine?
We, twende dere, twende dere. Dere, dere.
Katere, nimepata siri. Arunga. Arunga.
Hey.
Nipatie Downy.
Gani?
Hiyo ya yellow. Harakisha. Last longer than expensive perfume. Haka ka 20 ml. Ninachanganya na 10 liters ya maji. Sasa changanya maji, changanya. Haya, nguo zangu ndio hizi nishafua na nikakamua. Nice. Sasa tuna soak for 5 minutes. Abiria wajui ni nini nimewapangia. Ai! Yaani hata ijakauka lakini tayari inanukia. Majala. Hi guys, get ready with me as I prepare to go watch the Mashemeji Derby between FC Leopards and Gor Mahia. Nimetoka kuoga, ndio kitu yangu ya kujisugua nimeanika. Haya, sabuni ya kuoga chukua, ingia kwa nyumba. And guys, here is the outfit of the day. You know they say once you go blue, you'll never go back. And voila. Look at me. Oh, you know I have to look very cutesy, very demure. Oh, I love what I see. I don't know if you love. Anywho, as usual, before I go to the match, I make sure that I eat. And today I am having it very simple. Some ugali, ra, achecheche inajoma, inajoma, and some strong tea. Aha. Hapa nayo ni kufinish kumalo, hata hakuna kubakisha ritonye kwa sahani. Nikaona uzi inaning'inia kwa kiatu yangu, nikasema hii itaniteka. Nikachukua makasi, kuikata hivi. Ouch, ouch, nikajikata. Now I am bleeding, blood everywhere, damu, blood. Anyway, once you go blue, you'll never go back. Anywho, nikachukua bagi yangu, nikajiangalia kwa mara ya mwisho. Hey, I like what I see. Do you like what you see? I don't care. So guys, tukutane pale Nyayo Stadium on Sunday 30th for Mashemeji Derby. Itaanza saa 10 kamili. Tikiti for VVIP zinatoka 5,000 shillings, VIP ni 1,000, alafu terraces ama ukipenda Russia ni 300 shillings only. Na tikiti unapata pale tikiti.co.ke. Siku ya mchezo hakuna tikiti itauzwa sijui kwa gate sijui wapi. Kujeni pale tujipambe sisi kama mashemeji, you know how we do. Sisi kama familia moja utapata pale kuna Isikuti. Gor pia watakuwa na yao na twende pale tujibambe. Sisi ni familia moja. All right? See you there when you see me. Remember to get your tickets on tikiti.co.ke or dial *519*55#. See you there. Madam, chai yako ya hipusi kasiko tayari. Madam. Madam, nini ni mbaya? Mbona unalia madam? Nani amekufa madam? Ni nini? Ah, madam, usi ni mzee wako. Na kwani yako kwa harusi ni ya nani?
Rasho yake.
Ah, madam hapana. Hii ni leo. Ngoja na ni leo. Kwa sababu hata ametoka hapa kama amevaa hii suti na ni mimi ndo nimeipika pasi. Yaani madam, huyu mzee wako ametoka hapa na akaenda akaoa Mtu mwingine. Ndio kwa maana naambianga watu wanaume Wajaluo ogopa, kwa sababu unaona hata ule madam nilikuanga nafanyia kazi wa mwisho, imagine sasa mzee wake alikuanga Mjaluo na huwa alikuwa anaambia huyu madam ni wewe na ni wewe pekee. Kidogo kidogo huyu madam anakuja kujua ya kwamba huyu mtu ako na pipi na watoto saba huko reserve. Ndio kwa maana mimi nasemanga mimi mwanaume Mjaluo siwezi kumpatia roho yangu, labda nimpatie masikio.
Ati masikio.
Mimi mwanaume Mjaluo mimi ni kumsikiza tu, kwa sababu unaona hata tarehe 30 Costa Ojwang ako na performance pale At Life Plaza Red Room na ana perform muziki mzuri mzuri. Siendi kumpea mapenzi, naenda kumpatia tu masikio, naenda kumsikiza.
Lakini Awinja, mimi sitaki kuona Mjaluo mwingine.
Madam, twende uone Costa Ojwang wa mwisho.
Last chance.
Last chance ya kusikiza, si roho.
Oh.
Churo bado watakanyaka, ni kama wanakanyaka ile matope ya kutinga. Unajua kutinga, pata kutengeza nyumba ya matope.
Ametengeneza naye roho yangu.
Oh, madam pole akiwa. Na umejaribu mteso ama mpokomo?
Awinja.
Grab your tickets now and see you on the 30th of March, this Sunday. Mwah.
Kile Mungu ameunganisha, binadamu asije kukitenganisha. And now by the powers vested in me, I pronounce you husband and wife. And now may the groom kiss the bride.
Oh.
Na kwa sasa tungeomba mama ya bi harusi aweze kutupatia hotuba kidogo tuweze kujua mambo juu ya msichana wake.
Oh, asante sana. Oh, wow. Sande, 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 sande sana. Wapi makofi ya Mata in-laws? Yeah, najua guys, najua wengi wenyu muko hapa mnajifanya vile mumefurahi ya kwamba Musimbi ameolewa na Onzere, lakini deep down muko na kiwifu embodoka, ama mnafikiria sijui vile mlikuwa mnaeneza usapasi huko nje mkisema mtoto wangu Musimbi hatawahi oleka, hatawahi pata bwana, atatagia mayai kwa boma ya wazazi wake. But Mungu ni nani? Look at my coat. Look at my coat. Ndio huyu Musimbi sasa anatoka kwangu na anatoka na harusi. Wapi makofi ya Musimbi? Oh. Na wewe Rongoti, wacha kukaa hapo vile ati umepoeka. Umepoeka kwa sababu Onzere alichagua Musimbi na sio wewe. Na nataka ukubali hivyo kuanzia leo. Ukiwachwa achika. Sasa Onzere ameamua kuoa Musimbi. Nisijaribu kukuona ati unajaribu kuvunja ndoa. Hiyo mambo ya Jezebel tunaijua, like mother like daughter. Sitanyamaza. And in fact, Onzere mwenyewe alituambia, hata nyinyi kukusenyu najua silikuja sikawaambia. Onzere alikuja akatuambia ya kwamba Rongoti hapa is too low. Ati Rongoti anamwambia mimi labda nikutekee mayai moja. Mayai moja. Ulisikia wapi? Hapa is too low. And now my son-in-law Onzere, hata sijui nianzie wapi. They grow up so fast. Yani ni juzi tu tukiona hao watoto wakiwa wadogo, sasa wamefika kuoana akishuani. Onzere, mimi nataka kukuomba my son-in-law, please please. No yanza. Nataka utulie. Sai umeoa. Nataka ukuwe mresponsibility. Mtulie kwa boma yenyu, ukae huko musae watoto na mukae na amani. Sawa sawa. Usikubali mtu aanze kukutoa hapo kukwambia ati oh, Sai Musimbi ameoleka kwa tajiri. You can call a pipi ya tajiri. Pipi ya tajiri. Asante sana. Mimi sina mengi ya kusema. Pastor, nitakuachia uendelee. Wapi makofi ya Mother in laws?
Asante mama wa bi harusi kwa yale ambayo umetupatia. Kwa sasa unaweza kuketi.
Mimi niko sawa hapa. Si ni kuku yangu inaoleka ama ni wawa?
Ehe.
Hapa niko sawa.
Oh, sawa. Kwa sasa ningeomba kwaya itupe pambio kidogo wakati ule bi harusi wanatoka kwenda kupiga picha.
Hatutaki kwaya.
Si tuko na watu wa Isukuti hapa? Ai, mimi mtoto wangu hawezi kusindikishwa na watu wa watu wa Isukuti wako wapi?
Wanasema wamepotea.
Ha?
Badala wakuje Lumumba ya Jericho, wameenda Lumumba Drive ya Roysambu.
Unasema nini wewe? Ndio ile uvivu nilikuwa nazungumzia. Ndio ile mbotoka nilikuwa nazungumzia. Wacha nikwambie, mimi sio mchinga. Wewe ndio muwapoteza kimakusudi. Ndio hii ndoa ya Musimbi na Onzere ivulop. Lakini sitakubali. Wewe uko na uchungu kwa sababu ile kuku yako ingine yenye imeshindwa kukuja hapa imeseekea kwa nyumba, haina mtu anataka kuioa, imeseeka mpaka imetoa ile kucha rubambo, ile refu ngumu kama ya chokoo. Haiwezi kutoka. Sasa unataka pia yangu ianguke. Yangu haitaanguka. Not on my watch. Nimekataa. Nimekataa. Chukueni hizi kreti. Chukueni hizi kreti. Kila mtu apatiwe sota, patia kila mtu sota. Kila mtu apatiwe sota. Harusi tunayo hatunayo?
Tunayo.
Harusi tunayo hatunayo? Kila mtu apatiwe sota. Asante sana. Mnaweza endelea wanamuziki lakini kwa umbali. Sasa ndio tunaingia kwa ile mambo ya kupiga picha. Na tutaanza na bwana na bi harusi. Bwana na bi harusi na wazazi wao. Sasa tuko kwa picha ya bwana na bi harusi na marafiki zao. Picha ya bwana harusi na ex wake. Keep distance. Sasa tunaingia kwa picha ya bi harusi Musimbi na ma exes wake. Unajua inasema tu lakini huyu yuko pure. Musimbi ni purity, hajawahi kukua na ex. Hakuna. Wewe mnaenda wapi? Zima hiyo kitu, zima hiyo kinanda. Wewe, hapana, Musimbi hakukuwa na ex. Hapana, hajawahi kukua nao. Hapana.
Muulize basi, si muulize.
Haya, sawa sawa. Wacha nimuulize. Musimbi, umewahi kuwa na hao ma ex? Makosa hufanyika. Amewahi kuwa nao. Arera rera. Arera rera.